Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini. Swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga.
Mheshimiwa David Kihenzile anauliza, je, lini serikali itakamilisha usajili wa International Federation of Red Cross and Crescent nchini? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Patrobass Katambi.
Na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kujibu swali la Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Shirikisho la Kimataifa la Msalaba Mwekundu, International Federation of Red Cross and Crescent, IFRC, ni shirika la kimataifa linalounganisha vyama vya nchi mbalimbali vya Msalaba Mwekundu. Nchini Tanzania, chama cha Msalaba Mwekundu kilianzishwa chini ya sheria namba 71 mwaka 1962 kufuatia nchi yetu kuridhia mikataba ya Geneva ya mwaka 1949. Kazi kubwa ya shirikisho hili ni kufanya shughuli za kuwasaidia wahanga wa maafa na kuimarisha uwezo wa wanachama wake katika kukabiliana na maafa. Kutokana na umuhimu wa shirikisho hilo kwa nchi yetu, tayari serikali imekamilisha majadiliano na uongozi wa IFRC na zoezi la kuwashirikisha wadau wote wanaohusika hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali iko katika hatua za mwisho kukamilisha mkataba na wa shirikisho hili. Hatua hizo zitakazokamilika, mkataba utasainiwa na ofisi za IFRC kufunguliwa nchini na kuanza kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Judith Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naishukuru serikali kwa kuanza mchakato huu muhimu kwa nchi yetu. Hata hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mchakato huu wa kusajili Shirikisho la Kimataifa la Msalaba Mwekundu, yaani IFRC, tumeambiwa upo kwenye mchakato kwa kipindi kirefu sana, takriban miaka 30 sasa. Sasa serikali inatuambia mchakato utakamilika lini na mikataba kusainiwa ili shirika hili lianze kufanya kazi hapa nchini kwetu. Swali la pili, serikali imejipanga vipi kulinda maslahi ya Watanzania katika mikataba itakayosainiwa ili kuhakikisha shirika hili la kimataifa litakapoanzishwa ajira kwa Watanzania zitakuwepo kuliko kuajiri watu wa nje zaidi? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa David Kihenzile aliyoulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Judith Kapinga kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana Red Cross Tanzania, wamekuwa wakisimamia mchakato huu kwa kipindi cha muda mrefu sana kuweza kuhakikisha hata hatua hii inaweza kufikiwa, na wamekuwa wakifanya kazi kubwa Mheshimiwa Spika ya katika kazi mbalimbali za kitaifa, sheria za kimataifa wakati wa maafa, lakini pia wamekuwa wadau muhimu sana wa serikali katika masuala ya maafa. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini pili, nipongeze uongozi ambao umefanya kazi kubwa. Na kwa swali la kwanza ambalo ameeleza Mheshimiwa Spika la kuhusiana na kuchukua muda mrefu, kama nilivyoeleza kwenye swali la msingi, jibu langu la msingi Mheshimiwa Spika, tayari itifaki zote zimekwisha kufanyika, kwanza za kuwasiliana na shirikisho lenyewe, lakini pili kukutana na wadau, na tatu sasa iko kwenye hatua ya Wizara ya Mambo ya Nje katika kukamilisha tu itifaki za serikali na taratibu za ndani ili kuweza kuhakikisha jambo hili ndio maana tukasema kama serikali kwamba sasa limefikia mwisho. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua za ufuatiliaji. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, swali lake la kuhusiana na maslahi kwamba ni kweli mashirika haya ya kimataifa yamekuwa yakija kufanya kazi nchini, lakini tunaangaliaje ajira za wazawa? Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilipitisha sheria hapa ya mwaka 2005 inayohusu uratibu wa ajira za wageni, na imekuwa ni wakati wote hata kwenye sheria ya usajili wa makampuni sura namba 212 inaelekeza namna unaposajiliwa kama makampuni au taasisi ama hizi asasi za kiraia, sharti ni kwamba lazima waajiriwe wa Tanzania, na inapotokea kwamba ameajiriwa mgeni ni pale tu ambapo aidha taaluma yake ni maalum sana au ufahamu au knowledge aliyo nayo ni adimu hapa nchini, kwamba hatuwezi kumpata Mtanzania mwenye sifa hiyo. Kwa hiyo nitoe agizo tu hapa kwamba kwa taasisi zote, mashirika ya kimataifa Na pamoja na makampuni ya kiuwekezaji ya nje yaendelee kuzingatia utekelezaji wa sheria ya mwaka 2005 ya kuratibu ajira za wageni inayowataka waangalie matakwa ya ajira za Watanzania. Lakini pia usajili wa IFRC utakuwa chini ya msukumo wa Red Cross Tanzania. Tutaomba pia Red Cross nao waendelee kutusaidia kupata taarifa na kuratibu ili ajira za Watanzania wetu zisiweze kupotea. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.